Ensam Hussein Masanza, wapo wenzako wameongeza ongeza vyeo. Sasa tunajua sisi tunaishi hapo kwenye Ensam. Kuna cheo chochote kimeongezeka
Hapana, kwa sasa hapana.
Kwani sio kama pia ni msomi, mbele imeendelea huko.
Uzuri wasemaji wengi wa ligi kuu ni wasomi kasoro chukuchuku. Ndio elimu yake haieleweki. Lakini wasemaji wote ni wasomi. Ndugu zangu, karibuni sana. Nimefurahi kuwaona, tumerejea tena kazini. Maana hapa kati kulikuwa na heka heka. Mwenyezi Mungu ametuvusha salama, tunamshukuru sana. Na kama mnavyoona timu imerudi kwenye program za kawaida. Tumeanza maandalizi hapa, tuna mchezo dhidi ya Pamba Jiji tarehe 8, mchezo wa ugenini kule jijini Mwanza ambao tutacheza saa 10 jioni katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa ratiba ambayo iko mbele yetu, kesho tarehe 6 timu itasafiri kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Mwanza kwa ajili mahususi kwa ajili ya mchezo huu wa ligi kuu, na tunaenda kupambana kupata alama 3 ugenini. Yaani msimu huu tangu umeanza sisi ugenini sana. Mechi nyingi ratiba zinaangukia ugenini. Na tumedhihirisha kwamba tunaweza kupata matokeo kokote. Mechi nyingi ambazo tumeshinda ugenini. Ni mwanzo mzuri kwa upande wetu na itatujengea confidence hata tunapoenda kwenye mechi zinazofuata mbele yetu. Tukiwa ugenini tunajihisi kama tuko nyumbani.
hapo hapo kwenye ugenini? Maanake mmesema michezo mingi ambayo mmecheza ugenini mmeanza na mguu mzuri. Inatoa ishara gani sasa kwenye msimu huu? Maanake unaona kwenye mechi za ugenini kama unaweza kuwa unavuna alama, inatoa ishara gani kwenu kwenye msimu huu?
Ishara ni kwamba tunaweza kupata matokeo mahali kokote. Na hiyo inadhihirisha ubora wa maandalizi ambayo yanafanyika chini ya kocha Miguel Gamondi na safu yake nzima ya benchi la ufundi. Na sio ugenini nyumbani tu hapa Tanzania, ugenini mpaka nchi za watu. Na tumeona ratiba ya makundi. Sasa tukienda kwenye hatua za kwenye michuano ya CAF, tumeona hata kwenye ratiba ambayo imetoka ya mechi zetu za hatua ya makundi, mechi ya kwanza tunacheza ugenini Algeria tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2025. Ni mechi ya aina yake. Hawa jamaa hawa CR Belouizdad, nilivyoona tu tumepangiwa, jambo la kwanza ambalo lilikuja kichwani ni sauti ya ndugu yangu Ahmed. Alisema who is Belouizdad? Ile tafsiri yake ni kwamba Tanzania sasa hivi tumevuka kwenye level ya kuogopa timu nyingine kwa majina yao. Tumeshashuhudia hapa timu nyingi zenye majina makubwa zinakuja zinaacha alama, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kupambana bila kuangalia historia ya timu au jina la timu, kwa sababu hata sisi tunajiweza. Mechi ya kwanza ugenini Algeria itakuwa mechi tough kwa sababu tunacheza katika ardhi ambayo hatujaizoea na tunaambiwa sasa hivi ni msimu wa baridi. Kwa hiyo uzuri kocha Miguel Gamondi amefanya kazi pia ukanda ule na anawafahamu vizuri CR Belouizdad. So tunaenda tukiwa na confidence ya uzoefu ambao Miguel Gamondi yuko nao, lakini halikadhalika wachezaji wetu na wameshakutana nao wakiwa na timu nyingine. So kwetu haitakuwa shida sana. Lakini ratiba imekaa vizuri. Mechi ya pili kwenye hatua ya makundi tutacheza nyumbani tarehe 30 mwezi Novemba na tutachezea Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Sisi wakati tunatangaza tutatumia uwanja wa nyumbani Azam kule kule New Amaan Complex, mimi nilijua tu watu wengi watatufuata kule.
Kwa hiyo wamepata mkumbo.
Hilo mimi nililijua mapema. Kwa hiyo tulivyomaliza kutangaza sisi, kesho yake Azam akatangaza. Na sijui kama ni kesho yake au jioni. Lakini leo nimesikia kuna wengine wametangaza watakuja Zanzibar, si ndio? Naamini bado mmoja naye atakuja Zanzibar. Hawezi kukaa mpweke Dar es Salaam. Sisi Dar es Salaam tulishawaonjesha ladha ya michuano ya kimataifa kwa kucheza katika uwanja wa Azam Complex, na sasa ni zamu ya Zanzibar. Nafurahi kuona tumepata company. Azam wanakuja na klabu ya Yanga pia wanakuja. Kila mtu aje Zanzibar. Zanzibar itapendeza kweli kweli, si ndio?
Mnyama ana slogan yake anasema Omo alone. Kama ambavyo amebaki huku ndivyo atavobaki mwenyewe.
Uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja bora kusema ukweli. Ni uwanja ambao haupishani sana na uwanja wa kule Zanzibar, New Amaan Complex. Lakini ladha halisi ya michuano ya kimataifa msimu huu itakuwa visiwani Zanzibar. Yaani burudani ambao wataipata mashabiki wa soka kule Zanzibar huwezi kuifananisha na mahali kokote. Kwa hiyo tunaamini na wao pia wakifanya tafakuri vizuri waje Zanzibar. Twendeni Zanzibar, twendeni tukacheze michuano hii tukapate support ya Watanzania ambao wanatusupport mara nyingi wakiwa kule Zanzibar. Na hakika sisi tumefurahi kuona tumepata company katika uwanja wa New Amaan Complex.
Ndio, pengine tuangalie kundi lenyewe namna ambavyo timu ambazo zipo mule mkijipima na nyinyi sasa, maanake ni mara ya kwanza mnaingia kwenye hatua ya makundi na timu ambazo zipo pale, tathmini yako ipoje semaji?
Ya, ni kundi, of course ni kundi gumu kusema ukweli. Ukitazama kuna Belouizdad, kuna Stellenbosch, si ndio? Kuna Otoho ya kule Congo Brazzaville na kuna sisi. Hawa wenzetu wote wameshatuzidi uzoefu, wameshashiriki michuano hii mara kwa mara. Sisi ni mara ya kwanza tunashiriki. Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo kwenye ugeni wa kama timu, Lakini tukiwatazama wapinzani wetu tunaweza kubishana nao. Hilo ndio jambo ambalo linatia faraja. Hawa CR Belouizdad mara ya mwisho wanakutana na Gamondi ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 hapa katika uwanja wa Mkapa akiwa na timu nyingine, na aliwafunga chuma 4, si ndio? Chuma 4 bila. Naikumbuka vizuri ile mechi. Kwa hiyo sio mpinzani ambaye ni mgeni kwa kocha wetu, hilo ndio jambo linalotupa faraja, lakini pia sio mpinzani mgeni kwa baadhi ya nyota wetu ambao tuko nao kwenye kikosi. Kibabage anawajua vizuri hawa jamaa, si ndio? Hata Clatous Chota Chama anawafahamu vizuri. Aucho Khalid anawafahamu vizuri na wengineo. Kwa hiyo hata kina Metacha. So kimsingi tunaamini ni mechi ambazo ni kundi ambalo licha ya ugumu wake lakini halitutishi wala halitupi wasiwasi kwa sababu tutaenda kupambana. Na niwaambie tu mashabiki wa Singida Black Stars, tunapoenda kwenye hatua ya makundi inawezekana ikaonekana ni challenge mpya kwetu, lakini sisi kimataifa tulishafikia malengo yetu 100%. Malengo yetu ya msimu huu ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi. Yaani kwanza kuingia tu pale tulikuwa tumeshamaliza kazi yetu ya msimu huu. Kinachoendelea baada ya hapo ni bonus. Kwa hiyo ikitokea tukafuzu kwenda hatua ya robo finali na tunaitamani, itakuwa ni bonus kwa timu yetu kwa sababu tayari malengo ya msingi tumeshayafikia kwa 100%. Na inshallah ndugu zangu tuombeane dua. Singida Black Stars sasa hivi ni timu ambayo kila Mtanzania anatamani ifike mbali. Na ndio maana unaona tukicheza wanakuja kutusapoti, na kwa takwimu zile zile ambazo nazungumza mara kwa mara, sisi sasa hivi ni timu namba 3 kwa kupata mashabiki wengi Tanzania. Yaani tukianza
Nyuma ya nani na nani?
kupima idadi ya mashabiki Singida Black Stars sasa hivi tupo kwenye nafasi ya 3. Hilo halina shaka hata kidogo, tumeshafanya tathmini yetu, tumefanya research yetu, tumegundua hilo. Tukiachana na zile timu mbili ambazo zina ufuasi wa mashabiki wa miaka mingi, Simba na Yanga, inayofuata sasa hivi kuwa na mashabiki wengi wanaoipenda ni Singida. Kila Watanzania watatu wanapokusanyika, kama hapa nyewe mko wangapi?
8.
8. Tuseme mko 9, kuna mwingine yule kule nyuma. Kwenye Watanzania 9, kila baada ya Watanzania watatu kuna mmoja ni shabiki wa Singida Black Stars.
Ambaye ni mimi bila kuficha.
Umeona sasa maneno mwingine na Zei pia. Kwa hiyo kila Watanzania watatu wanapokuwa wamekusanyika, basi mmoja wapo ni shabiki wa Singida Black Stars. Hii nalisema kwa sababu tunaona nguvu yao na imani ambao wako na timu yetu ndio inatufikisha kwenye malengo haya, tunafanikiwa kwa asilimia kubwa, na hata mechi zetu zinakuwa nyepesi kwa sababu wanakuja kutusupport uwanjani.
Sawa sawa. Kwenye upande wa management, taarifa kutoka TFF, nyinyi mmepokeaje mara baada ya kocha Gamondi kwa kuteuliwa kuwa kocha wa muda wa timu ya taifa ya Tanzania na atatuwakilisha kule Morocco AFCON?
Kwanza hiyo ni taarifa nzuri sana, na wakati sisi tunaifahamu muda mrefu kidogo tangu walipoonesha interest na Miguel Gamondi alipozungumza na uongozi wa juu kueleza kuna hiyo offer, na of course sisi kama management tulipokea vizuri ilipokuja mezani kwetu na tukaona ni jambo la baraka. Muhimu tu yapo mazungumzo yalifanyika baina ya uongozi wa klabu yetu na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuangalia namna ambavyo Singida Black Stars inaweza ikatoa mchango wake kwa ngazi ya taifa. Singida tumezoea kutoa mchango kwa ngazi ya vilabu. Kama kuna klabu haijawahi kunufaika na Singida Black Stars, inyoshe kidole.
Kwenye engo yoyote ile.
Kwenye engo yoyote ambayo ina mchango chanya kwa mpira wetu wa Tanzania. Kama ipo timu inajiamini yenyewe haijawahi kunufaika kivyovyote na Singida Black Stars, timu yoyote ya ligi kuu ya nchi hii inyooshe kidole, ikoe kidogo, ijitikise kidogo tuione.
Iko kidogo.
KMC haijawahi.
Kwa hiyo tumeshafanya, hakuna timu ambayo haijawahi kunufaika na Singida Black Stars. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa nia njema ya mpira wetu, lakini pia sasa tumeenda kwenye ngazi ya taifa. Mchango ambao tunaotoa wa kocha wetu Miguel Gamondi tunaamini unaenda kuleta tija kwenye timu yetu ya taifa, lakini kipekee ni japo mimi sio msemaji sasa wa timu ya taifa, lakini wote ni Watanzania, si ndio? Ile ni timu yetu wote, si ndio? Kazi kubwa sana imefanywa na kocha Hemed Morocco pamoja na jopo lake zima la benchi la ufundi. Nyinyi wote ni mashahidi, timu yetu ya taifa imeingia CHAN kwenye hatua ya robo finali, si ndio? Ni mafanikio makubwa ambayo yamefanywa. Kwa kocha Miguel Gamondi tunaamini anaenda kuendeleza kuanzia pale kazi kubwa ambayo imefanywa na watangulizi, na sijui kwenye benchi la ufundi kama ataamua kuchukua baadhi ya staff wake ambao anafanya nao Singida kwenda nao timu ya taifa, inawezekana au akaamua hata msemaji pia akaenda naye timu ya taifa. Sisi Singida Black Stars hatuna baya.
Kwa mnasema sasa ni wa kimataifa nyinyi.
Yani sisi hatuna baya. Linapokuja swala la kuongeza kitu kwenye mpira wa Tanzania, sisi ni namba moja, tuko mbele kuhakikisha kwamba soka letu linakuwa vizuri. Lakini Mashaka ambayo yalikuwepo, watu wanaanza kuuliza sasa kama ameitwa timu ya taifa atajigawa vipi? Je, ndo anaondoka Singida Black Stars au
Na kwenye makubaliano yenu hapo ipoje?
sitaki kusema tuna makubaliano maalum.
Haina athari kwa moja kwa moja kwake yeye.
Hapana, hapana. Ndugu zangu, timu ya taifa haichezi kila siku. Wote ni mashahidi, si ndio? Haichezi kila siku. Na Gamondi anaweza akatrain Singida asubuhi, jioni akatrain kikosi cha timu ya taifa. Uwezo huo anao. Uwezo wa kufundisha asubuhi hapa akaja akautwanga na Singida Black Stars, alafu jioni akaenda kuitrain Taifa Stars, uwezo huo anao. Lakini mipango na mikakati nadhani yeye anakuwa nayo zaidi, atajua namna ambavyo anaweza kujigawa kimajukumu. Na sisi kama klabu hatuna lingine la kusema zaidi ya kumtakia kila laheri, aende akatuwakilishe vizuri, kwa sababu anavyoenda kuitumikia timu ya taifa na akionekana ametoka Singida Black Stars, heshima haiendi kwake peke yake, wala sifa haziendi kwake peke yake, zinarudi pia kwa Singida Black Stars, na ndio kitu pekee ambacho tunamuombea kocha wetu.
Kwa nini unadhani kwa nini TFF wameona Singida na sio timu nyingine?
Hakuna timu sasa hivi mwenye mpira wa Tanzania ambao haitamani kuwa na Miguel Gamondi kama kocha. Hakuna. Hayo maneno niliyazungumza kipindi cha nyuma na nayarudia tena.
Hata mnyama alimfuata
Kila timu inatamani kuwa na kocha aina Miguel Gamondi. Ni kocha ambaye amedhihirisha uwezo wake ni mkubwa. Ukitazama mafanikio ambayo tumeyapata. Sisi hatujawahi kupata mafanikio ya kuchukua kombe tangu tuanze kuitwa Singida. Na mimi bahati nzuri nimefanya kazi Singida nyingi. Hasijawahi kuwa na hiyo rekodi ya kuchukua kombe, lakini Singida Black Stars
Masanza. Ofa hii ya timu ya taifa imeonekana mmeitendea haki na mmekuwa na furaha nayo. Lakini hapo nyuma tunaona mnyama Simba alileta ofa na ofa nzuri tu. Kwa nini mliikataa labda?
Sasa issue ya ofa ya Simba siwezi kuizungumzia sana kwa sababu iliishia kwenye ngazi za juu huko. Sijui kiundani taarifa yake kwa sababu haikumachua, haikumaterialize, na mimi sina huwa naletoa taarifa ambayo tayari imesha machua, taarifa ambayo imeshaiva kwa ajili ya kuwalisha wadau na mashabiki wetu. Kwa hiyo nisingependa kuiongelea, lakini sio Simba. Mimi naamini ofa nyingi sana zimekuja kwa Miguel Gamondi yeye kama kocha, kwa sababu ana management yake, na aliamua kuendelea kuichagua Singida Black Stars. Na ndio maana hata alipopata ofa ya kuifundisha, ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenda kukinoa, jambo la kwanza alikuja kutafuta ridhaa kutoka kwa uongozi wa klabu ya Singida Black Stars kwa mapenzi, lakini pia ana mkataba hapa na amepata baraka zote, kwa sababu tumeona ile ni jambo ambalo linatuunganisha Watanzania wote. Sawa sawa, sisi hatuna upinzani na Taifa Stars. Hakuna hata mechi moja itatokea Taifa Stars inacheza na Singida. Sawa. Kwa hiyo ile sio shida kwetu, ndio maana tukakubali aende kuifundisha timu ya taifa.
Msemaji, matarajio yenu yapoje katika msimu huu?